السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi chake yeye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia fursa nyingine kama hii ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan, ili tuweze kukumbushana limoja au mawili katika fadhila ambazo kwamba zapatikana katika mwezi kama huu na katika yale mambo ambayo kwamba mimi pamoja na wewe tutakiwa kuyakithirisha katika masiku kama haya matukufu. Katika darsa ya jana tuliangalia aya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kuwa mwezi kama huu wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'an, na vile vile katika mwezi kama huu wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao kwamba zimeteremshwa vitabu nyingine kama vile Taurati na Zaburi na Injili. Kwa kuwa ni mwezi wa Qur'an, tukawa twahimizana ni bora mimi pamoja na wewe tutumie nafasi zetu, tutumie muda wetu katika kuisoma Qur'an. Na tukaona katika fadhail ama fadhila anazozipata mwenye kusoma Qur'an ni kuwa Qur'ani itakwenda kumuombea mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku nzito, siku ya Kiyama. Tukiendelea na kuangalia fadhila za Qur'an katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Rabbu tabaraka wa ta'ala man shaghalahu al-Qur'anu an dhikri wa mas'alati ataituhu afdala ma utiya as-sa'ilina wa fadlu kalami Allahi ala sa'iri al-kalam ka fadli Allahi ala khalqihi. Rawahu at-Tirmidhi. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam at-Tirmidhi, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id radha Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye, apokea ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Allah aliyetukuka, yoyote yule ambaye kwamba kutamshughulisha Qur'an, ikawa yeye ameshughulika na Qur'ani mpaka hakuweza kufanya dhikri nyingine wala hakuweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwa amejishughulisha na ile Qur'an, akawa mpaka ameghafilika na kuomba, ameghafilika na dhikri, kwa sababu ya kuwa muda mwingi anayasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nitampa bora ya kile ambacho kwamba ninawapa wale wenye kuomba. Nitampa bora ya kile ambacho kwamba zaidi ya kile ambacho kwamba ya wale ambao kwamba wanayaomba. Na ubora wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya maneno mengine yote yale ni kama ubora na utukufu wake Allah juu ya viumbe vyake. Kwa hivyo hapa, ndugu zangu, twaona fadhila ambayo kwamba anaipata mtu mwenye kuisoma Qur'an, hata kama kule kuisoma Qur'an kutakuwa kutamshughulisha akakosa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa bora kuliko kile walichokiomba wenye kuomba. Kwa hivyo hii ni katika fadhila ambazo kwamba anazipata yule mwenye kuisoma Qur'an. Na katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abi Dharr Al-Ghifari, radhi za Allah ziwe pamoja naye, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innakum la tarji'una ila Allahi bi shay'in afdala mimma kharaja minhu, yani al-Qur'an. Asema hakuna kitu ambacho kwamba kinamfanya mtu kuwa karibu sana, kinampeleka mtu karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kile kitu ambacho kwamba kimetoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafafanua Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yani al-Qur'an, yani hii Qur'an. Na tuliona katika hadithi ya kuwa Qur'ani mushaffa'un, al-Qur'anu mushaffa'un wa mahilun musaddaqun, Qur'ani itamuombea mtu shufaa na Qur'ani itakuwa ni mtetezi ambaye kwamba ni mwenye kuaminika, ambaye kwamba itapresent kesi ya mja huyu mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule ambaye kwamba ataifanya Qur'ani kuwa ndo kiongozi wake, kuwa ndio muongozo wake, itamuongoza katika janna. Na yule ambaye kwamba ataiweka Qur'ani nyuma ya mgongo wake, ataikaitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake, basi huyu kule kuitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake utakuwa ni mwenye kumuongoza katika moto wa Jahannam. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo mpokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun, yeyote yule ambaye kwamba atasoma herufi moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata jema kamili. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na wema mmoja unalipwa au jema moja linalipwa mara 10. La aqulu alif lam mim harfun. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sisemi kuwa alif lam mim ni herufi moja, walakin, lakini alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, lakini kila mmoja ni hii kusema alif lam mim haihesabiwi kuwa ni herufi moja, bali inahesabiwa alif ni herufi kivyake, lam ni herufi kivyake, mim ni herufi kivyake. Na hapa mwanzo Mtume amesema atakayesoma herufi moja analipwa wema Moja, na ule wema unalipwa unakuwa multiplied mara 10. Kwa hivyo hapa kuna herufi ngapi? Kuna herufi tatu, basi inakuwa kila moja ikilipwa moja kwa mara 10 anapata malipo 30. Sasa katika masiku haya matukufu ile malipo inaongezeka zaidi kwa kuwa ndio mwezi wa Qur'an, na tukaona ya kuwa malaika Jibril alikuwa akimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu kama huu akimfunza Qur'an. Kwa hivyo mimi na wewe tusiwache kusoma Qur'an, kwani kila herufi ambayo kwamba tunaisoma tunapata thawabu, na kila herufi moja inakuwa na thawabu 10. Kwa hivyo ni mimi na wewe tujibidiishe kusoma maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi huu, tukakaa katika halakat, tukajizoesha, tukajibidiisha kuisoma Qur'an, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kuna kesi inatusubiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kushtakiwa mbele zake ya kuwa sisi tumeitupa Qur'an, ya kuwa sisi tumeihama Qur'ani. Leo Qur'ani imebakia kuwa ni mapambo katika majumba yetu ya kuonesha haya ni majumba ya Kiislamu, au imebakia ni nakshi imeandikwa na hati nzuri, kaligrafi nzuri tumebandika katika kuta zetu, lakini hatuisomi Qur'an wala hatuizingatii Qur'an. Kuna malipo makubwa ambayo kwamba malipo kama haya anayapata yule mwenye kuisoma Qur'an. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na nana Aisha, mama yetu Aisha, radhi za Allah ziwe pamoja naye, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ni msomaji mzuri, anaisoma Qur'ani kwa uzuri zaidi, atakuwa na malaika hawa watukufu ambao kwamba ni wenye cheo na ni malaika wema. Huyu ni msomaji wa Qur'ani ambaye kwamba ni mahir. Ama yule ambaye kwamba ataisoma Qur'ani na huku yuwa sita sita, huku yuwa kwama kwama, lakini anajikaza pamoja na kupata shida katika kuisoma ile Qur'ani, atapata ujra mara mbili. Yule mwenye kusoma mahir atakuwa na malaika hawa alkirami albarara, na yule ambaye kwamba anaisoma Qur'ani na huku yuwapata tabu, yuwapata dhiki, lakini hawachi, si mahiri, lakini anaisoma kwa shida, lakini hachoki, hawachi, basi huyu atapata ujra mara mbili. Katika wale walioifafanua hii hadithi, mmoja akasema huyu mwenye kupata dhiki, akataja kwa namna moja, anakusudiwa mtu ambaye kwamba ni hafidh, ambaye kwamba ameisahau ile Qur'ani, anafanya bidii kuikumbuka. Na vile vile akasema hii inamuhusu yule ambaye kwamba anapata shida, sio hafidh, lakini anapata shida katika kuisoma ile Qur'an, lakini anaisoma kwa ugumu, pamoja na kuwa inakuwa nzito kwake yeye, lakini hawachi, hafungi ile Qur'an akasema ah, basi wacha ikae. Anaisoma hivyo hivyo pamoja na kuwa ana sita sita, anasoma akikwama, lakini anafanya bidii katika kuisoma Qur'an. Asema huyu anapata ujira mara mbili. Akasema hii ujira mara mbili, moja kwa ajili ya kuisoma Qur'ani na nyingine kwa ajili ya kujisisitiza na kukazana kuisoma Qur'ani pamoja na kuwa anapata dhiki. Kwa hivyo huyu anakuwa kuna ujira mbili, moja amesoma maneno ya Allah, na nyingine ni kuwa yeye anakuwa na subra katika kule kuisoma Qur'ani, japo namna anavyoisoma anapata dhiki, lakini anakuwa na subra, anaendelea kuisoma Qur'ani. Hii ni fadhila ambayo kwamba anaipata huyu vile vile mwenye kusoma Qur'an. Kwa hivyo ni himizo ya kuwa hata kama unakwama, pengine unaweza kusoma aya moja ukatumia hata dakika 5, usikate tamaa, usiwache, kwa sababu hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokelewa na Ibn Abbas, asema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab ama kalbaiti alkharibi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule ambaye kwamba katika moyo wake hakuna chochote katika Qur'an, hajahifadhi chochote katika Qur'ani, ni kama sawasawa ya nyumba gofu ama gofu la nyumba, yani nyumba ambayo kwamba imehamwa, nyumba ambayo kwamba imebomoka, moyo wake unakuwa namna ile, kwa sababu hajishughulishi na kusoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujifunza Qur'ani na vile vile akaifunza. Sasa suala tunajirushia mimi na wewe tangu mwezi huu wa Ramadhani mwanze, na Qur'ani sio kusomwa tu katika Ramadhani, lakini mwezi huu tumeona ndio mwezi wa Qur'ani, ndio mwezi ulioteremshwa. Tangu mwezi kama huu wa Ramadhani kuanza, wachilia mbali ile Qur'ani ambayo kwamba umeisikiza katika tarawehe, wachilia mbali ile ambayo kwamba umeisikiza kwenye swala. Je, tumeshika Qur'an tukasoma japo aya moja japo aya mbili, tumeangalia maana ya zile aya tukaishika na tafsiri ya Qur'ani zipo, tukaangalia ile. Basi kama hatujafanya hivyo, tuzinduke, tuzinduke, isije ikapita siku moja. Lao hata kama kwa siku moja utajikaza usome aya moja, inamaanisha Ramadhani ikiisha utakuwa umesoma aya 30. Ni bora kusoma aya 30 kuliko Ramadhani yote iishe hujasoma hata aya moja kando peke yako. Japo aya moja, japo aya mbili, jiwekee hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo, aya tano, aya kila kabla ya swala ama baada ya swala ukachukua dakika 5 peke yake, utasoma aya moja, mbili, tatu, nne, tano, dakika 5 inatosha kusoma aya kadha. Tena baada ya alasiri hivyo hivyo, baada ya isha hivyo hivyo, baada ya fajri hivyo hivyo, tukajizoesha kusoma Qur'an. Na Qur'ani isibakie tu ni kusoma msikitini, twatakiwa vile vile tuisome Qur'ani katika majumba yetu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Inna shaitana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika sheitani hufanya nini? Hukimbia nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna soma Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ya pili katika Qur'an. Yaani tusifanye majumba yetu yakawe kama ni makaburi, hakusomi. Wewe ukienda kwenye makaburi kumekaa tu hivyo, kumenyamaza, hakusomi Qur'an. Sasa majumba yetu ikiwa hatusomi Qur'ani, sisi tuko pale kwenye majumba tunaongea, tunafanya mengine, lakini kama haisomi Qur'ani inamaanisha hiyo nyumba inakaa kama nini? Kama kaburi. Manake makaburini saizi ukienda hakuna kitu inaendelea huko, kila mtu anapambana na hali yake kule chini. Sasa majumba yetu yasikuwe katika hali kama ile, japo kuiweka Qur'an tuisikize. Qur'ani zipo leo, walillahi alhamdu, ziko Qur'ani za tafsir, kuna stesheni zinaweka Qur'an, kuna teknolojia Imeendelea. Leo ukiwa na pesa yako unaweza nunua Qur'ani ambayo kwamba ile Qur'ani inamfunza hata mtu ambaye kwamba hajawahi kusoma kabisa, inaanza kumfundisha zile alif ba, ile aya, unaweza ukaweka ile kalamu kwenye ile Qur'an. Si tunanunua masimu ya maalfu, hiyo Qur'ani bei yake ni kidogo sana. Ukiweka kalamu pale inarudia ile aya, kama na alhamdulillahi rabbil alamin inarudia. Ukiona inaenda mbio unaweka tena, inarudia taratibu, inarudia. Ukitaka irudie mara ngapi inarudia. Hizi zote ndugu zangu zinaenda zikipunguza sababu. Hautosema mimi sikuweza kusoma Qur'ani, sikupata nafasi, sikuweza kusoma Qur'ani, hakukuwa na walimu. Yaani hizi zote ni njia ambazo kwamba tunafanyiwa sisi wepesi ya kuisoma Qur'ani. Tubadilishe majumba yetu leo tulivyoelezwa hapa juzi. Ukitaka kujua nyumba ya Muislamu utajua kwa sababu ukipita utasikia taarabu, mipasho ya taarabu inawekwa pale, ndio inacheza katika ile nyumba. Sasa ile nyumba kama ile, sheitani atatoka vipi? Bongo Flava, Mugithi ndo sasa inapigwa pale throughout. Sasa sheitani anaweka mimbar kabisa pale kwa ile nyumba. Najua hapa sasa ndo nimepata maskani. Hakuna Qur'an, hali ya kuwa kuna USB unaweza ukawekea Qur'an. Mimi niletee nitakuwekea free. Unaweza wekewa tafsiri. Ikafanya kule kwenye nyumba kidogo, pengine husomi lakini ukasikiza. Na pia wakati mwingine watu wanaweka Qur'ani, makosa nyingine wanaweka Qur'ani alafu wao wanaendelea na story. Na Qur'ani inatakiwa ikisomwa tunyamaze, tufanye nini? Tusikize. Sasa watu wameweka Qur'an, sasa ametoa sijui Juma Balo, Mzee Yusufu, sijui Khadija Kopa, sijui akaweka Qur'an, lakini Qur'an inasomwa na hapo wako story. Ile ni kuikosea Qur'ani nini? Adabu, heshima. Qur'ani tukiweka basi tufanye nini? Tuisikize na tujaribu kuondoa zile masidi, najua zinanunuliwa bei ghali na nini na nini, lakini tujaribu kuziondoa katika majumba yetu, isiwe sisi wenyewe twalaumu majumba hakuna amani, lakini kumbe sisi wenyewe tumekaribisha sheitani na kizazi chake wanaishi katika ile nyumba. Na adabu za nyumba ni nyingi, siku nyingine tukipata nafasi tutazizungumzia. Mengine sisi ukiingia katika nyumba, wangapi wanaingia katika manyumba yao wanatoa salamu? Sasa ukikosa kutoa salamu unaingia katika nyumba na sheitani anaingia na wewe. Ndio unasikia ndondi kila siku huko, balaa kila siku, ugomvi. We mwenyewe hutamani hata kurudi nyumbani. Kuna mtu anasema mimi afadhali nikae nyumbani, nikae nje, nikifika tu huko ni kulala tu, kwa sababu huko kushakuwa kama Iraq. Hatamani kurudi nyumbani, na kule nyumbani ndo anatakiwa kapate nini? Utulivu, lakini hatamani kurudi, anataka arudi usiku watu wamelala, na kabla asubuhi wajaamka amefanya nini? Ametoka pale panatakiwa kuwe na sakina. Kwa hivyo kuna vitu ambazo kwamba sisi wenyewe tuwaweka katika majumba yetu. Qur'ani tumeiondoa, tumeibadilisha na vitu vingine, zinafanya zile nyumba zinakuwa haziwezi tena kukalika, hazina utulivu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunakumbushana kuwa huu ni mwezi wa Qur'an, na usione haya hata kama kumwambia maustadhi wako hapa kusema mimi sijui hii, hebu nifunzeni aya moja aya mbili. Usione haya, kwa sababu siku ya Kiyama utaulizwa, kulikuwa na walimu, kulikuwa na hizo masidi, kulikuwa na hizo vitu zote zinaweza kusaidia kujifunza Qur'an. Utasimamishwa, kuna watu ambao kwamba ni vipofu leo wamehifadhi Qur'an mzima, we utajibu nini? Hali ya kuwa tuna macho mawili, watu wengine ni vipofu hawawezi, wamehifadhi Qur'an, na mimi na wewe tuna macho. Kwa hivyo ndugu zangu, tujibidiishe hasa katika mwezi huu, tuanze kujizoesha. Ni mwezi, ni madrasa, tuko katika training. Hii mwezi pia ni kama training. Mambo mengine tunaona tunawacha, unakuja msikitini mwenyewe mapema. Hii ni training. So hii training ya Ramadhan, madrasa hii ya Ramadhan ambayo kwamba tuko ndani yake katika mambo ya kujifunza na katika mambo ya kuchukua ndani yake ni kusoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.